Just names. Now I track, I stake, I move with aim. Inkryptus taught me how to play the game. It's Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one.
Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye Inkryptus Diaries na hii ni episode ya tatu. Utakuwa na mimi Trizy Magno, lakini you have my brother.
Yeah, anaitwa Smart Izzy Tech.
Na Charity.
So hii crew unayoiona hapa actually ina story ndefu sana kuhusiana na Inkryptus. Mwaka 2020 wakati naipokea Inkryptus ikiwa ni kampuni mpya kabisa kwenye market. Hawa vijana wangu kwanza kabisa nilikuwa nimewaacha Kibiti. Mimi nimewafundisha Kibiti.
Ndio.
Ehe, wakati mimi naanza Inkryptus mwaka 2020, wewe ulikuwa mwaka ngapi?
Tena mwaka mimi Inkryptus ilikuwa ni 2021.
Ah, wewe ni 2021, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na mwaka huu nilikuwa mwaka wa tatu field.
Mwaka wa tatu field.
Eh.
Okay.
Kwa Arusha nakumbuka.
Wewe ulikuwa ushamaliza degree.
Nilikuwa nishamaliza sasa. Ndio nilikuwa nashangaa shangaa mitaani sielewi cha kufanya ni nini.
Ulikuwa Morogoro nakumbuka.
Nilikuwa Morogoro, yeah.
Ehe. By the way, kwa wale ambao hawajui bwana, hawa ni wanafunzi wangu pia Kibiti High School nimewafundisha. Tuna story ndefu. Huyu ni mdogo wangu wa damu kabisa. Lakini nimemfundisha Kibiti. Yule pale tumesoma shule moja. Mimi niko form 6, yeye yuko form 1. Mzumbe.
Mzumbe.
Eh, yeye ameenda form 1 lakini alivyokuja anaanza form 5 mimi nikaa tayari ni mwalimu nimeajiriwa nipo Kibiti.
Chapa fimbo sana.
Eh, zingua zingua chapa. Shati shai kupiga.
Hapana.
Hiyo kupigwa.
Ah, sidhani. Charity.
Jamaa huyu nilimkunguta fimbo siku moja paka anashangaa.
Mbona familia tena na violate? Nikaona kama
Mimi naingia kufundisha darasani, kijana hayupo.
Chumba kimeenda kulala huko.
Ameenda kulala. Yaani mimi najitolea nafundisha vipindi vyake vya extra time. Nafika pale nakuta mwamba hayupo. Ah, nikaa naumia sana.
Ah, shule za boys, shule za boys.
Unaona? Kama anamtia stiki kidogo anashangaa. Oh, mwanafunzi mimi nakuchapa tu kwani nini?
Familia Wewe familia tena.
Anyway, let's cycle back to the story ambayo watu wanataka kuisikia.
Ndio, ndio.
Mwaka 2020 wakati Inkryptus naianzisha, I mean wakati nimeipokea ndo naanza kuimarket. Of course nyinyi mlikuwa bado Charity ulikuwa umesha wewe ulikuwa na trade forex kipindi kile.
2020?
Yes.
Yes.
Yeah.
Na nilikuwa nimeanza kufuatilia cryptocurrency Yeah.
Kwa mbali. Yeah. Na kipindi kile pia nakumbuka wakati tunaanza kupush biashara, ni moja kati ya biashara ambayo nilihangaika sana kupush. Kwa sababu kwanza kile kipindi wakati biashara ndo tunaanza 2021 ndo nikamwambia Gaibu aondoke Morogoro baada ya kumaliza chuo aje Dar. Alafu na wewe ndo ulikuwa bado ulirudi, sio? Urudi Dar baadaye tena.
Yes, nilipomaliza field nikarudi Dar.
Ehe, ulivyorudi sasa mimi naambia sasa hivi biashara itatutoa. Vijana naona mlikuwa hamuoni kabisa kama kuna kutoboa pale.
Kabisa.
Kwa sababu kipindi kile nakumbuka kama huyu tulikuwa tunagombana nyumbani sana. Unamuita, hebu tuingie kazini.
Bye, say.
Unaona kama hii biashara mbona kama bro anazingua hapa.
Mimi nakumbuka kitu kimoja. Unajua bwana, hizi vitu bwana, of course zinataka na vision. Mimi nakumbuka mara ya kwanza tulikuwa tutoka Mlimani City, jamaa kanaonyesha bwana kuna biashara mpya hapa nzuri sana. Vile hivi kile ilikuwa kwenye website fulani hivi.
Eh, ilikuwa bado tunatumia website.
Website alafu na coin moja tu Pancake.
Pancake, yeah.
Alafu kipindi kile kwa na kadude fulani kwa nakapiga kale.
Eh,
Kale kwa akatoa dola 40 kwa siku nini. Sasa Eh, kasika fulani kwa nakapiga.
Kaskam.
Sasa kipindi kile bado akili yangu inafikiria sasa. Lakini jamaa alikuwa tayari na vision kujua kwamba yani sasa hizi inabidi atengeneze legacy moja nzuri, atengeneze community watu wanajua kuhusu masuala ya cryptocurrencies, apate watu ambao wanakuwa wanaelewa na biashara vizuri, afanye biashara ambayo iko stable na mbali. Sasa ile mentality alikuwa nayo. Kwa hiyo mimi hapa kwa upande wangu mimi kwa sielewi chochote, naona kwamba sasa hiki kibegani kama hakina kazi afu naona kuna mwamba huko anatoa dola 40 kwa siku, sasa kuna unyama huko.
Mbona hela hapa?
Kwa kaa nionja bwana, huku usiweke hela, kama unapata hela nini huko achana, kama una client pia usimuelekeze, achana chana wewe kitu kibaya na nini. Kwa hiyo mimi kama bado sioni picha kabisa ikoje, nilikuwa sielewi. Yaani vingine mimi nakumbuka nilikuwa sio ndo mtu wa kwanza kujua hicho kitu.
Yeah, I think ilikuwa no, nyinyi mlikuwa kama watu watatu kwa sababu hivi wakati tunafanya ile meeting ya kwanza hapa Seychelles ulikuwepo?
Seychelles. Nahisi nilikuwa.
Ah, hiyo ni baadaye sana mbona?
Ah, Seychelles ni baadaye.
Ilikuwa baadaye sana eh?
Baadaye sana sana.
Nakumbuka mimi nilikutafuta baada ya kuacha kupost. Nikaa kipindi fulani hujapost.
Ah, yeah.
Ah, ile kuna kipindi bwana posti sana masuala ya forex.
Yeah, kuna kipindi nimekumbuka kile kipindi tulikuwa tumepitia changamoto nyingi sana na haya makampuni.
Akaja kazima.
Kwa hiyo mimi nikaamua kuchukua break kama miezi 3, sikuposti chochote kwenye status ya WhatsApp wala Instagram wala Facebook. Nikawa nimeacha.
Baadaye wewe ulivyonitafuta mimi ndo nikawa nimeichukua project, lakini bado nilikuwa naitengenezea mpango namna gani nitaingia nayo kwenye market, ndo nilikuwa na Inkryptus. Ndo baadaye sasa siku ya kwanza kupost, I think ndo ile ambayo tumeenda kutengeneza t-shirt za kwanza za Inkryptus na nini, ndo tulikuwa tumepiga piga picha pale.
Ah, tupige picha.
Ndo sasa tukawa tumerudi sasa kuanza mtandaoni sasa rasmi, sasa tunaanza kuipush Inkryptus. Lakini kweli I had to take a break.
Nakumbuka wale watu wako ambao wanakujua masuala kama, unajua mkurugenzi na kipindi alikimbizaga sana marketing, akanafahamika sana. Alafu alipopotea vile akajua
Shughuli imeisha hapa. Na hata mimi Mimi nishaenda kijijini.
Shughuli imeisha.
Kumbe nilikuwa nimechoka kwa sababu yale makampuni yalikuwa yanakata steam sana. Unafanya kazi, unafanya kazi, at the end of the day unakutana na kitu cha ajabu. Mnapewa ahadi. At that time nilikuwa nishaenda Dubai kama mara ngapi? Unachukuliwa mnaenda Dubai, mnapewa kampuni promises kibao, mkirudi. Na kipindi kile kikweli sisi tulikuwa tunaaminigi watu. Hatuamini biashara.
Yeah, wakikwambia kwamba
Lakini wanaambia kwamba hii kampuni nzuri nzuri, mkapushi, mnalipiwa nauli, mnapewa hoteli nzuri, alafu then mnaona kama maisha mepesi kabisa. Mnaona ah, sasa si mambo si ndo haya.
Yeah, unajua kitu kibaya ambacho nakumbuka kipindi kile, nakumbuka kuna siku aliniambia kwamba katika kitu kibaya kwenye haya maisha ya biashara kama hizi ambazo unakuwa unakaa na kuwapatia watu kitu wajifunze kutoka kwako ni kuto kujua wewe unachokifanya. Nakumbuka kuna siku aliniambia kwamba hivi Kwa sababu mimi nakuwa Trizy alikuwa ni mtu ambaye ana dedication sana biashara.
Yani ni mbaya.
Kuna kipindi kwa yeye akipokea biashara, alikuwa ananiambia kwamba yeye anaivaa ile kwamba kweli sasa hapa anavaa uhusika wa mimi naenda kwa watu kwambia bana hiki kitu kimekaa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini at some point unakuta maybe hujaielewa ile biashara exactly ikoje. Maybe umeamini yule mtu aliyekuletea biashara.
Aliyeleta biashara.
Eh. Kwa hiyo wewe unamfuata client umuelekeza bwana, hii kitu ni uhakika kabisa.
Ehe. Umeona changamoto inakuja?
Client anakuamini.
Yaani mtu alikuwa anakuamini wewe, sasa unakuta wewe una njaa. Umepewa biashara, unataka tu aingie biashara upate commission, which is very bad, unakuwa desperate.
Unataka jamaa aingie kwenye biashara.
Kwa unaona ukimwambia ukweli unaona hataelewa, unatia maneno yenye sukari mengi, na ndio kitu ambacho vijana wengi wanakifanya. Ikitokea changamoto unakuta mtu kaamka tena kesho, bwana ile sio, kuna nyingine hiyo sasa yenyewe hiyo sasa hii ndo yenyewe sasa.
Sio. Huku ndo kwenyewe.
Hiyo na tena inaanguka, unakuta unaambia kuna hii imejengwa kwenye smart contract sasa, yani hii uhakika.
Na watu pia hawajui smart contract ni nini, hata wataka kujifunza, unajua basi kana kuna hela
Na wanaingia tena na hiyo nyingine, utasikia imeenda na yenyewe. Unashangaa tena anakuja kwambia sasa kuna nyingine sasa yenyewe sasa ndo blockchain yake kabisa. Ah, jamani tutafanya makampuni mangapi? Unaona? Sasa ile kitu mimi ndio ilinifanya nikachukua break ile kipindi. Sasa the problem was wakati tumechukua Inkryptus Tanzania, I had no support at all. Nilikaa na watu, fanya meeting wakiangalia hivi. Alafu sasa the bad thing ni kwamba kampuni headquarters ziko Brazil. CEO anaishi Marekani. Mtu ambaye ameanza kuipeleka kwenye market, pioneer wa kwanza ambaye ndo marketing director Antony. Yuko wapi?
Huko Bongo.
Tanzania. Hana hela, ndo kwanza na miaka 24 kipindi kile. Kwa kweli kile kipindi ilikuwa sasa mimi kudanganya nilikuwa sitaki.
Wazee hatari sana.
Bro, hata uambie watu vipi walikuwa hawaelewi. Kwanza ile tu Marekani Antony vipi yani Apate connection,
Mtu apate connection hapo. Kwa nini niweke langu?
Ukija kuangalia zile interest zilizokuwa zinatolewa kwa siku ndo kabisa.
Ah, mtu anaona kabisa hapa hamna biashara.
Alafu unajua kipindi kile nakumbuka watu ambao walikuwa wana ule mwito wa kufanya hizi biashara za digital assets na nini. Walikuwa washazoea kwamba hivi coin yoyote ambayo inafanya vizuri lazima inakuwa na price kubwa.
Lazima ipande yani.
Iko Binance labda au wallet yake ni wallet kubwa. Sasa sisi kipindi kile ni website.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano mimi wakati mimi nilikuwa nikienda kuelekeza bwana, kwanza kwa mfano hata kabla hata Ink haijawa listed.
Mwelekeza mtu.
Ukisema hii coin bwana, kuna coin zimelistiwa hii wallet, kuna coin zimelistiwa mle Pancake, Biswap na nyingine zilikuwa Banana na nini. Akwambia Binance zipo, akwambia sasa Binance nayo ni wallet kama wallet nyingine. Ah ah. Coin isipokuwa Binance, ya sasa unaanza kumuuliza ngoja kwanza. Binance imeanza mwaka 2017. Coinbase imeanza mwaka gani? 2014.
2014.
Mt. Gox imeanza 2011 si 12 huko.
Ni miaka ya mbele kabisa.
Sasa kama ingekuwa Binance na wenyewe walivyokuwa wanaanza, watu wangekuwa wanasema ah ah, kwenye Coinbase ipo au Bittrex ipo. Binance ingefika huko iliko?
Au Bitcoin kuna kasi
Ehe, ingekuwa na kasi gani? Yaani simply because kuna kampuni ipo, basi nyingine mpya hazitakiwi kuanza. Na every company has a starting point, to be honest. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa najitahidi kuelekeza. Nakumbuka one of the things ambao nishawahi kupitia changamoto. Nakumbuka safari ya kwanza nimeenda Kenya. Nienda kule nilikaa almost kama mwaka hivi. Ni miezi 6 I think. Miezi 6, miezi 4. Nikaenda kule tukafanya camping. I think tutakuwa tuna share na baadhi ya picha ambazo tulikuwa tunapiga. Kaa sana pale Longonot. Sasa wale kipindi kile tulikuwa tunaangalia wale manetworkers wale. Chukua wale manetworkers wale tukakaa pale Longonot nikawafundisha, jamani, hizi scam tuachane nazo. Biashara halisi iko moja, mbili, tatu.
Let's make something good.
Sasa unaona inachotokea pale, tulikuwa tumechukua apartment kama tatu hivi pale Longonot pale Norfolk Apartments. Mimi nilikuwa nakaa sehemu nyingine.
Wale ma networkers wengine ambao nilikuwa tumefanya camping to a train walikuwa wanakaa sehemu nyingine. Wanakula, wanafanya nini? Wewe upo zako kule, kampuni nyingine inaletwa, wanaanza kuipigia kazi kwenye apartment ambayo unalipa na mnaendelea na camping. Bro, tumekaa pale. Baada ya I say ile kitu iliniuma sana.
Scavenger mentality bado ipo.
Alafu sasa but sometimes nikawa najua, lakini nikawa nasema they are going to change. Unajua sasa nilikuwa najaribu kuvaa viatu vyao kwamba they need a fast money na kwa hiyo wacha tu ni tuendelee kufundishana, pengine wataona idea.
They have to pay some bills na nini, eh.
Kampuni nyingine zilikuwa zinakufa pale pale, zinakaa wiki 2 zinakufa tukiwa pale pale. Nasema hey, sasa hapa watapata shule. Wanakuja Inkryptus kwa siku 2 wanapewa nyingine, wameamsha. Kuna safari moja tulizunguka. Uje tushakodi magari sana Kenya, Kisumu,
So hello everybody. Actually, we had a session here in Kisumu, and we are discussing on how this new vision of cryptocurrency can benefit us in a bigger way. And actually the session was good. Everybody has enjoyed and we are really happy. So we all understand that Inkryptus, learn, stake, earn. Inkryptus, learn, stake, earn. Kisumu on fire. Kisumu on fire. So thank you guys. I hope to see you very soon.
Narok, Naivasha, unalipia apartments, unafanya nini? Hasa kuna siku tumetoka Kisumu tukaenda Eldoret.
So Inkryptus, learn, stake, earn. Inkryptus, learn, stake, earn. Eldoret, we lead, others follow. Eldoret, we lead, others follow.
Kutoka Eldoret tukaenda Nakuru.
Haya, 1, 2, 3. Nakuru, how do you feel? How do you feel? Inkryptus? Learn. Inkryptus? Thank you very much.
Fika Nakuru, nataka niende Nairobi, tukapigiwa simu, bwana, kuna viongozi wako Naivasha wanakusubiri sana. I think kama nitapata clip nitaishare hapa. Wanakusubiri sana. Yaani hiyo Inkryptus bwana, yani wanaitaka sana kuisikiliza. Ah, bwana, kwa sababu tukodi gari jingine. Tukakodi gari, sogea Naivasha, tukimaliza ndo nije Nairobi. Chomoka pale bwana, tukafika mpaka Naivasha kwetu tukakuta kuna watu kama 20 hivi wako pale. Wale jamaa walikuwa na energy, yani unajua.
Unajua sasa mambo huyu ndo mzizi wenyewe kuanzisha mbegu.
Wale jamaa walikuwa na energy ile hujawahi kuona. Unafundisha wow, leader, this is a business. Mimi nikasema mwanangu, yani unajua kuna ile umezunguka county nyingi hujapata watu ambao wana energy kama wao. Sasa unakuta watu unafundisha, mtu anauliza swali, kwa umesema hapo kila mtu akifanya muamala anapata leader. Jamaa anawaambia wenzake, jamani, hii business ni kucheza na numbers. Hapa kuna biashara.
Feedback iko positive kabisa.
Bwana, feedback ilikuwa positive kinoma. Basi pale mwangu mimi tukafanya meeting pale, ikaja bili. Bili ya kwanza akasema hii bili ulivyokuwa haupo, tulikuwa tunakusubiri tumekaa sana. Kama shilingi 7,000 10,000 ya Kenya hivi.
Tukaagiza kidogo chakula.
Maki 200,000. Alafu tena tulikuwa tumekaa pale tukalipia tena na ukumbi na bili nyingine. Basi tumaliza pale kipindi, sisi tukafanyaje? Tukaondoka. Kwa sababu baadhi ya watu pale nilichukua namba zao. Sasa nimefika Nairobi tukachukua train siku hiyo tunaenda Mombasa. Bwana kuja kucheki kwenye status wana post biashara nyingine. Kumbe ile siku baada sasa kumuuliza mmoja wao akaja akanichania akamwambia bwana, ile siku kulikuwa na kampuni tunataka tuanze kuifanya. Ila bili ya kulipa ikawa hamna. Kwa hiyo tulichokifanya walipokuwa wanampigia leader wao mkubwa ambaye alikuwa Nakuru, akakuona wewe kwamba uko desperate kupata watu. Kwa hiyo akaamua kusakizia bili, afu na wao wakapretend kama vile wanataka Inkryptus, lakini lengo ilikuwa ulipe bili, walikuwa wameshindwa kulipa bili.
Jamaa kwa ni conman bwana.
Walikuwa ndio hivyo na hakuna mtu ambaye alinitafuta mpaka kesho.
Kwa hiyo jamaa pale walikuwa excited basi.
I'm telling you.
I said da.
Ile kitu iliniuma sana, hasa kitu kibaya. Tumechukua train ule usiku kama saa 1, tumefika Mombasa kama mida ya saa 7 usiku. Tumefika pale sasa kuchukua hoteli inakuwa ngumu kwa sababu kuchukua hoteli watakuchaji siku na kesho watakuchaji tena. Nakumbuka mimi nawalipia wote ambao tumeenda nao.
Ah, ya.
Tumekaa pale ikabidi tulale SGR pale kama saa 3 yale. Tukakaa pale SGR tukaweka nani mabegi tukalalia. Ilipofika saa 12 tukachukua mabasi tukasogea town, ingia kwenye mabafu tukaoga, kaa pale ili tuchukue sasa room kwa ajili ya hiyo siku sasa. Yaani kwamba tulikuwa tumesave siku moja.
Ah, ya.
Basi tukalipia na ukumbi pale kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya advert. Nikapata watu kadhaa. Alafu sasa na wale wengine ambao walikuwa pale nao wakaongea na watu wao kwamba ukumbi utakuwa na watu kama 40 50. Basi mimi nikalipia ukumbi. Kesho yake tumeseti vitu weka nini. Hakuja mtu hata huyu.
Kabisa.
Akaja mtu mmoja tu ambaye nilimpata mimi direct kupitia kwenye peji zangu za social networks. Nikamwambia vipi? Akasema bwana, kuna kiongozi mmoja ambaye tushafanya biashara iliyopita, alivyosema kwamba wewe unakuja na biashara hii, alivyosema biashara akawaonyesha watu, akamwambia watu wasije, hii biashara ni scam na wenyewe ana biashara nzuri inakuja zaidi ya hii, kwa watu hawajaja wamemsikiza yule.
Kwenye mwaka divert watu manake.
Ah, wanangu, hii kitu iliniuma sana. Sasa mtu akaa yuko mmoja. Akasema acha nifundishe tu huyu huyu. Nikamfundisha kidogo, nikapanda juu kule, nikachukua laptop, sijui nifanyaje. Wakati narudi, katika wale ambao nimekuja nao, kashamkamata yule anamfundisha biashara nyingine.
Pale pale.
Ile kitu nilikata moto sana.
Ah.
Sasa nikaona hiyo kukaa zangu Kenya kwa muda mrefu hii, mbona kama napoteza hela?
Kenya is savage, I say.
Yaani kwamba unaziba huku ukitoka watu wanatoboa maji yanapitiliza. Basi tulipomaliza pale nakumbuka siku hata hotelini pale njaa ziliuma, mimi nakwambia. Tukala msosi, nakumbuka Beni ndo alilipaga ule msosi pale. Basi tukatoka pale, mi I think kesho yake ndo tukachukua tena train tukarudi Nairobi. Fika Nairobi mimi nikawa nimechoka sana. Alafu sasa kumbuka kipindi kile ndo nataka nirudi nianze kuwa groom nyinyi tuanze kupiga kazi. I remember ilikuwa ni mwaka 2022 ile sasa ndo inakaribia mwishoni. No, 21 mwishoni tunaelekea 22. Unakumbuka 2022 mimi nikaondoka nikaendaga Nigeria.
Yeah.
Do you remember? Wakati naenda Nigeria tulikuwa tushaongea na CEO kwamba tufanye event hizi mbili.
Mbili.
Na kipindi hicho nishapata majanga yote, lakini naamini kwamba basi CEO akija wakimuona itabadilisha mindset.
Wao wanapata motivation kidogo ya.
Ushaelewa? Basi na kipindi kile makampuni yalikuwa mengi yanakuja yanakufa kufa kinoma yani. Basi nilivyoenda Nigeria, Nigeria nako ndo nilipata vituko hivyo, Mungu anajua.
Hiyo ndio safari ambayo ndio na Beni.
Tumeenda kule kwanza misosi ilikuwa migumu. Tumefika na Lagos pale gharama ni kubwa vibaya mno. Ikabidi tuchomoke tuende Calabar. Kuna sehemu inaitwa Calabar. Ile Calabar ni sehemu ambayo inafanana sana na Tanzania, yani wanachuma mahindi, matunda ni wasafi.
Local life kabisa ile yani.
Yani at least kule kuna ustaarabu fulani.
Yeah.
Tukakutana na washikaji pale kama watatu. Nao niliwapata kupitia social network. Kwa sababu yule mshikaji ndio naye Ben aliniambia kwamba kule nina watu, yani tukifika Lagos kule ni
It's home yani.
ndugu yangu hamna kitu. Kila mtu kimwambia anamwambia sasa hapo inabidi unipatie kama dola 5,000 ndo nianze kupush biashara.
Mtu anakupatia idea utengeneze hela mwenyewe. Why should I pay you?
Yaani wanataka hela. Nikasema hapa mwanangu hamna kitu. Tulivyoenda Calabar, wale vijana wakasemaje, sasa hapa nyinyi natakiwa msihangaike.
Yeah.
Cha kwanza natakiwa tu set appointments kwenye radio kama tatu. Tusha set appointment kwenye radio kama tatu. Nitakuwa na share baadhi ya picha, I think bado ninazo.
Yeah, kuna moja naona post kipindi fulani hivi.
Tutashare, tutaenda kwenye radio alafu tutakusanya namba, tutakuwa na bonge moja la meeting, fanya maposta manini, tukaenda mpaka kwenye mitaa, record, hello everybody, we have come all the way from East Africa, we are here in Calabar City. Ndugu yangu, lipia hela za shooting za nini, tukaenda kwenye radio humo na nini.
Ah.
Sasa wale vijana akasema sasa inabidi tupate mtu wa security pale mlangoni kwa sababu tutakuwa wengi sana. Tukalipa hela security. Bro, zilitoka hela ukumbi 700,000. Siku ya event ikafika bwana. Jamaa akatambia sasa nyinyi kaeni hotelini huko. Watu wanazidi kujaajaa.
Ikishakuwa full house.
Alafu akasema inabidi tumlipe na secretary kwa ajili ya kuchukua record za watu na nini. Basi imefika mida saa 8 hivi. Akasema sasa watu wameshafika kule. Kwa hiyo tunataka tuna nini?
Tuanze.
Tuwaite. Kwa hiyo nyinyi mkifika pale mtasimama nyuma, tutaanza kuita. Like nitakuita, tutajitambulisha, alafu tutaanza kufanya presentation.
Unajua sasa umati ndio huu sasa kijiji.
Yaani naingia ukumbini hivi, nakutana na watu 10.
Da, it's all that money one.
I will share the pictures. I'm telling you.
Yeah.
Nikutana na watu 10. Sasa ile kitu iliniuma kwa sababu nauli ya kutoka hapa mpaka kule yenyewe ilikuwa ni kubwa, visa nini. Alafu sasa nikaona pale labda pengine Lagos tumekosa watu, Ibadan tumekosa watu, Port Harcourt tumekosa watu, labda Calabar at
Kala.
Calabar kule at least.
least ndio kulikuwa kuna promising, yani at least kwa kuna watu tulikuwa tunaelekeza elekeza. Laza, kwanza hao watu wenyewe walioingia baada ya kupiga pindi nimemaliza. Anybody who's having a question please. Mama akanyosha. We are told we are going to have the snacks. Where are the snacks now?
Kwa jamaa waliopanga nyinyi msikilize tu hapa mtapata chakula.
Yaani kanisa nasubiria chakula.
Ah, I see.
Mwangu ile vitu vilini disappoint sana to be honest. Yani mpaka nikaona kama hii mbona kama hii biashara kama haieleweki kwa watu. Na niliambiwaga ukienda Nigeria, yani biashara lazima iwake.
Kule watu wanataka sana opportunities.
Basi baada ya ile issue mimi nikamwambiaga Beni bwana turudi zetu. Hapo kuna vitu vingine vimeshatokea vingi vingi yani. Kwa sababu moja Beni alikuwa anaogelea kwenye swimming pool akamwekea madawa. Ah, yani it was very bad. Nikamwambia mwanangu hebu turudi kwanza. Alafu baya kule huwezi kusafiri kwa gari. Boko Haram. Kwa muda wote ni ndege ndege ndege. Kwa gharama zikawa kubwa sana. We spent almost like dola karibu 6,000. Alafu hamna biashara tuliyopata hata kidogo. Ah. Ikabidi turudi.
Da, I see.
Sasa tulipokuwa tunarudi Maana tulikaa kama tunarudi kama leo, wiki moja baadaye ndo tunaenda Nairobi kwa ajili ya event. Nikapita hapa nikamchukua Ibu. Ibu ndo bado mdogo, I think tutashare na picha zake, bado mdogo. Tukamchukua tukaenda naye Nairobi.
Nairobi, yeah.
Ile safari ya Kenya ile.
Ili asaidie presentation. Umeona? Tukagawana vipande vya kupresent. Kwenye ile presentation bwana, tulifanya presentation, watu walijaa wengi na I think watu walijaa kwa sababu ya CEO. Si mzungu, alikuja na Lucas. Walikuja pale, kila mtu anataka kuchukua picha na CEO and all that.
Yes.
Lakini baada ya event kila mtu akapita hivi. Sasa shida ilikuwa ni kwamba kumbuka ile siku wakati sisi tumeandaa ile event kule Tanzania, tulikuwa tushaandaa event tena.
Ah, ya pili ya.
Ehe. Inabidi kama leo turudi tuje tu andae tena na huku. Asubuhi tunachukua ndege mwanangu.
Nakumbuka ile siku.
Kijana mwanangu kapoteza ile passport yake ya emergency.
Ile ya karatasi.
Yani katika vitu ambavyo vilinivuruga ile siku ni hicho. Kwanza alikuwa bado mdogo. Ulikuwa tumefikia miaka 20 kweli?
Ah, kwa 20 kwa sijafika.
20, silikuwa mwaka 2022.
Nilikuwa 22 bwana, nilikuwa na miaka 22.
Miaka 22. Ehe, yeah. Umeona bwana? Sasa Ibu alikuwa mdogo sana. Alafu ndo mara yake ya kwanza kwenda Kenya. Alafu I was afraid of his attitude. Na nikiangalia Kenya mazingira kule sometimes ile kitu ilinivuruga sana. Kwa hiyo tukawa tumeenda polisi, tumechukua loss report, tukaenda mpaka ubalozi, akachukua ile karatasi ya ubalozini pale kwamba huyu ni Mtanzania kweli na nini. Asubuhi natakiwa tuchukue ndege. Ndio ile siku ambayo nakupigia simu wewe uanze kuandaa kupokea watu kwa sababu watu nao yani wewe tulikuwa
Well, yeah.
Watu walikuwa wengi ya.
wachache. Ehe. Basi mwanangu tumefika airport. Mwanangu na mama mmoja alitukazia kabisa akasema bora hata mngekuwa na cheti cha kuzaliwa tujue kama ni Mtanzania kweli. Bahati nzuri cheti cha kuzaliwa nilikuwa nacho cha Ibu, nikakitoa hiki hapa. Ah, hamna. Huwezi amini mwanangu alikataa.
Ile kwa immigration.
Ah, pale kwenye nani, kwenye
Pale airport pale.
airport tulikuwa pale nakumbuka.
Yaani kuingia hapo.
Immigration walikubali kwamba tutamruhusu.
Ehe.
Wale wanaokagua
Ah, tiketi.
mwanangu ile kitu mimi iliniuma sana ile.
Kubodi plane haiwezekani.
Wakakataa. Wakasema kwamba arudi akachukue sijui nini uhamiaji.
Hapo nitumie njia basi.
Afu no, akasema utaruhusiwa. Kesho yake alipoulizwa yule dada kwamba ameshapata hiki hapa vipi anaweza akapanda ndege, akasema hamna, hiyo tiketi ishakuwa cancelled.
Yeah. Ehe.
Kwa hiyo ile tiketi ya ndege ikawa imeenda, ikabidi tu Ibu apande nini basi.
Yeah. Bye.
Ile siku tunafanya ile event pale, ukiangalia ile siku tunafanya pale nani da, yani nilikuwa nimechoka, yani kichwani kumevurugika, yani naona kama mbona hii biashara inaenda kwa challenge sana.
Yeah.
Ibu sijui anafika kama atafika, yani nilikuwa na wasiwasi kwanza.
Maana ilikuwa nilale kule hadi nilala ile ilikuwa nilale
Ulilala, ulilala, nakumbuka ulilala Hotel Embassy nakumbuka.
ya hiyo hoteli ya kule wapi sio?
Ulilala kwa hotel ya Somali pa Hotel Embassy. Ndo nasubiri Ibu afike. Yani nina wasiwasi kishenzi. Ah, basi alivyo ile tulivyofanya ile event. Event ile tumefanya, Charity ndo alikuwa host, mimi ndo nikawa presenter na Benny.
Na Beni kwa watatu mara.
Na ben.
Kwa present ile event and fortunately kwa Tanzania response ilikuwa nzuri.
Yeah.
Walikuwa watu kama 300, 250 hivi. Shida ni kwamba wote walikuja pale mentality zao hazioni kama Inkryptus ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa tumefanya ile event, conversion ya customers ikawa hamna kabisa.
All those people
Yeah, all those people.
Yani ilikuwa ni useless meeting. Anyway, inawezekana pia ilisaidia kwa maana ya kwamba kujulikana.
Lakini in terms of exposure ilikuwa ni meeting muhimu sana.
ilifanya business in
Yaani meeting kwa sababu mimi nakumbuka pale nilipata nafasi ya kuongea ongea kwanza na wale watu waliokuwa wanaingia mle ndani, just speak with them. Unaona kabisa yani ni watu diverse ambao walitoka sehemu tofauti tofauti wakafika pale.
Ile response
kwenye
Response.
ilikuwa nzuri sana.
exposure ili play part kubwa sana.
Sana kwa sababu walikuja wengi Wahindi wa nini walikuja pale, yani wengi walikuja kwa sababu ile event ilikuwa it's purely education for education purpose.
Yeah.
Walijaa watu sana vizuri.
I say hiyo lesson ambayo jamaa kaipitia. Ila of course unajua for long run licha kupoteza pesa nyingi kwenye marketing na vitu vingine na kutravel. Na hisi baadaye alikuja aka switch tactics, akaanza kutumia social media sana.
Na huwezi amini yale machangamoto niliyopitia yale, nikaona I need to meet new people that I don't even know. Ndo pale sasa kile kipindi ambacho nikamwambia sasa, jamani, hapa ni Zoom Zoom, mpaka tukawa tunapokezana Zoom mpaka zikawa zinapigwa Zoom tano kwa wiki.
Anakumbuka vile ila watu walikuwa na mwitiko mzuri kipindi kile.
Ehe. Kipindi kile tulikuwa tuna kipindi fulani ambacho kilikuwa kinaitwa Blockchain Monday. Ilikuwa ni lazima Jumatatu tupige kipindi.
Yeah, lakini unajua sasa hivi tumefika mbali sana kwa sababu ukiangalia Zoom ya Kiswahili it has inafika watu 50, 60.
Of course.
Zamani tulivyokuwa tunaanza 5, 7.
5, 7, 10.
Ila
Tukipiga ngumi yani tuna Yes.
Unaona, yes. Ah, maisha.
Una invite, una invite huko, una invite huko.
Imagine mimi kuna kitu mimi ambacho sijawahi kuelewa. Kile kipindi wewe siku ile passport tumesahau. Au umepoteza passport. Wakati sisi tunaondoka tunakuacha pale airport wewe unabaki. Ulikuwa unaogopa au ulikuwa kawaida?
Ah, you know me, zero pressure guy. Yaani mimi siku nakumbuka Alafu sasa ona sasa jinsi nani mambo kwa ajabu.
Yaani mama anashangaa yeye kawaida.
Ile siku tumetoka pale Kenya, unajua Kenya wanajali sana marathon.
Marathon.
Ilikuwa ni marathon day. Kwa hiyo walifunga barabara zote sasa magari hayatembei. Kwani ni siku ya wanakimbia tu wale wakimbiaji. Kwa hiyo maana kutoka kule airport mpaka kufika kule hotelini kule.
Ukawa haupo hewani.
Simu yangu itaka kuzima chaji. Ndio natumia nani Google Maps kufuata ile simu nataka niende kule. Halafu kule bodaboda wengi hawaaminiki mpaka uchukue Bolt, unajua? Eh, bodaboda wengi ni ukiona wewe ni mgeni kuibia ni rahisi sana. Kwa hiyo nianze kufake accent ya Kikenya, ni mimi mzaliwa pale pale na nini. Sasa jamaa akashtuka baadaye akasema, "Wewe jamaa wewe sio hapa. You acting too much. Jamaa sio hapa." Nikasema, "Ah, mimi huku ila nakaa sana Mombasa huko." Akasema, "Ah, poa poa." Kwa hiyo ikabidi tutumie njia za nje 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 nje. Yaani kwa hiyo unapita mpaka hujui sehemu gani.
Mimi nakumbuka tumefika na ndege Tanzania. Nimeshaenda nyumbani nimebadilisha nguo, nimefika hotelini hapatikani. Nikasema hapa yaani naingia kwenye meeting akili haipo kabisa yani.
Ah, ile siku
Mpaka imefika sijui saa ngapi, bahati nzuri nichukua namba ya jamaa wa Hotel Embassy kwa sababu nilikuwa nalaga pale mara nyingi. Nikampigia simu, kuna mdogo wangu hapa ameshafika. Mwamba kumbe amelala usingizi kwa ashafika kitambo.
Ah, ni simple tactic. Fika pale, unajua pa food ipo, pa kulala papo, asubuhi unaondoka zako. Nilipiga monjo moja ndefu sana, nikawa napiga tu usingizi. Kwa sababu ngoja stoki wala nini, nikatulia mlani fresh kabisa. Ila bwana, God is good sometimes. Unajua vitu vingine bwana huwezi vielezea sana, lakini in learning kwenye masuala ya kutafuta bwana, there is a lot. There is, I mean, it's too much. Na vitu vingine bwana huwezi vielezea, yani huwezi vielezea kawaida.
Na hata nafikiri kwamba naweza nikaelezea story zote.
Ah, ise acha.
Yeah, I've just shared a little experience watu waweze kujua kwamba sometimes unaweza ukapitia through a several challenges, lakini as long as you know where you're heading, utafika, usikate tu tamaa, kwa sababu mimi naamini changamoto zote ambazo tunazipitia ndo zinatufanya sisi tuwe tulivyo. Yaani hata kama ulipitia sehemu nzuri mbaya, lakini whatever that you went through ndio inayokufanya wewe uwe hivyo saizi. Ndio maana hata sometimes unasema ungepewa nafasi ya kuzaliwa ungetaka kuwa nani? Ningetaka kuwa mimi.
Mimi.
Eh, kwa sababu if you're not proud of who you are, then there must be a problem.
Ila unajua vitu vingine bwana, si, unajua mimi huwaga na hii mysterious belief kwamba kuhusu people na visions. Unajua in the end of the day ni kwamba hivi we all have ideas, ndivyo eh?
Yeah.
Lakini ku execute plans people are very different. Yaani mimi nipo kwenye line of lucky. Unajua kwa mfano tukiongelea watu wa wafalme, watu wa maraisi, of course they don't choose that life. Wanazaliwa tu sehemu ambapo kuna opportunity tayari.
Wanakuta tayari wako hivyo.
Yani it's just happens tayari umeshazoea sehemu ambayo kuna chances za wewe kuishi vizuri until you die. Mimi I'm one of those guys. Mimi kuna marafiki zangu kibao kama yule dogo yule anayefanyaga masuala ya website designing, Isaac. Waga ananiambiaga yani Trizy ni wale watu ambao wanaweza kafanya kitu ikatokea. Those kind of people are very few. Watu wenye ideas ni wengi sana unajua. Yaani mtu mwambia bwana idea iko hivi na hivi na hivi na hivi, hata craft idea yeye akupatia wewe. It's very good. Lakini sasa kuichukulia njuga ukaivaa ile kitu, u make it happen.
Make it happen.
It's very tough. Trizy waga ana ideas ambazo wengine hazi make sense kwa mimi. Until today waga naona kitu. Kwa mfano kipindi kile tunaenda, nakumbuka before tuanza kufanya safari za Kenya, kuna kipindi tunaenda Mwanza nakumbuka. Tunaenda Mwanza ile ya
Ya Mwanza, yeah.
Dodoma, Arusha.
Mwamba alikuwa na imani moja ya ajabu sana. Yaani na website Inkryptus ile ile na Pancake. Mwamba kafunga safari na mimi mwana.
Tunaenda mpaka Kahama mwanangu.
Tunaenda mpaka Kahama, nakumbuka hiyo siku, tunaenda mpaka Kahama, tunaenda mpaka Kahama. Ndani huko, yaani mimi njiani nilikuwa siongei kwa sababu nilikuwa najua huyu jamaa ana maendeleo zake za ajabu, lakini mimi nilikuwa nawaza. Kwa sababu niliambia kuna biashara moja before Inkryptus ambayo ulipusha afu kama mzigo ukaachana.
Yeah, nishaifuataga kule.
Ukapoa kabisa. Alifanya business moja, alifundisha watu wengi sana. Akawa anaamini kwamba if I did that na ile kitu ikawa haiko sahihi na hapa nimesoma hii iko vizuri and I know this is good.
Nimeelewa na sahihi,
I'm gonna do it whatever it happens, nitafanya mpaka nifike mbali. Sasa yeye ndio kwa yeye anayo ndani. Mimi aliniambia nikawa na lakini kaanza kuwaza. Inaweza kuambia watu kweli biashara hii hapa ipo kwenye website. Mtu tu anaandika kwenye website pale aweke hela afike mbali. Mimi kwa ikawa kwangu haikai kabisa kichwani. Yaani nikasema twenzetu. Bwana, tulitembea na gari ile siku wangu Mwanza ni mbali. For the first time nafika Mwanza kutoka huko. Mimi mtu wa Njombe huko ndugu yangu nikaa kwenye gari muda mrefu. Nikapoteza simu.
Mwanza Mwanza
Unakumbuka mpaka nisahau simu kwenye nani? Kwenye taxi.
Ah, ipo ulipata eh?
Eh, mambo yalikuwa mengi.
Yani. Unajua sasa unajua kipindi kile most of the things we were doing under pressure, yani kwamba Hauna hata comfort zone ya kusema kwamba hii kitu kitakaa vizuri.
Piga safari.
Tumefika kule ndo kwanza tumesafiri na hivi mara ya kwanza.
Simu imepotea.
Kapoteza, kasahau simu kwenye taxi.
Kali kutafuta simu kwa usiku nikaja nikaipata.
Alafu mwanangu alifanya kufukuzia ile taxi.
Na pikipiki nakumbuka nilichukua pikipiki.
Eh. Hakuna namba, hajachukua chochote.
Lakini the good thing, the guy was a good guy. Alikuwa mpaka sema bwana, simu yako hii hapa, nilikuwa uje uchukue.
Eh, alirudi leo ulipotokea, si ndio?
Eh, kule kule wapi nilikotoka kule siku.
Eh, siku hata sikuamini, nikasema ah, hili bana nashukuru Mungu. Kwa sababu nilikuwa na tayari kipindi kile huyu akipoteza kitu gharama zote zilikuwa ni mimi.
Simu yenyewe sasa. Eh.
Akipoteza hapa maana yake tayari hapa nishaingiliwa.
Kasimu kenyewe ile kasimu yenyewe. Tekno moja hivi. Eh, wale ka Phoenix sisi tulikuwa kale kasimu.
Ah, ilikuwa ni Phoenix. Si ndio ambayo nilikuwa natumia mimi nikakupa
Bwana, tukaenda Mwanza pale, akapiga meeting na watu kadhaa pale, tukaenda mpaka wapi?
Kahama.
Kahama.
Tukaenda mpaka Kahama.
Akapiga
I think video tunazo.
Ila ukachukua madogo fulani kadhaa wale ukawaelekeza biashara na nini.
Tulikaa pale kwenye hoteli juu tukanywa maji nini.
Yaani
Ya, tuko hapa Kahama, tulikuwa na vijana wenzetu tulikuwa tunajaribu kudiscuss na kupeana elimu kuhusu swala zima la staking kwenye cryptocurrency, especially kwa kutumia wallet yetu pendwa kabisa ya Inkryptus, na tumeweza kuzungumza mengi sana. Watu wamefurahi bila shaka na wameweza kuelewa. Inkryptus, learn, stake, earn. Inkryptus, learn, stake, earn.
I say, yani vision ambayo Trizy alikuwa nayo kwenye hii biashara since way back. It was too much.
Unakumbuka ulivyoendaga Sumbawanga tukahangaika?
Sumbawanga ilikuwa ni nini?
Sumbawanga bwana, Unajua issue ya Sumbawanga ilikuwaje? Issue ya Sumbawanga kipindi kile mimi baada ya kuona hali imekuwa ngumu sana, nilikuwa pia na charge kwenye kufundisha kwa sababu nina knowledge, alafu watu wengi nawafundisha tu crypto alafu hawatumii wallet ya Inkryptus. Nikasema basi mimi na charge, at least nami nipate hela ya kula. Kwa hiyo mimi nikawa nimefocus kutoa knowledge. Nikiwa kama najaribu kutafuta mbinu za kuweza kuifundisha Inkryptus vizuri.
Hiyo tulipiga wote nakumbuka ile.
Sasa jamaa akawa amenipigia simu, alafu kitu cha ajabu akasema mimi natoka Sumbawanga na nimeshajaribu crypto naona kama vile nazidi kupoteza. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Kuna video fulani nishafanyaga interview kipindi cha nyuma sana. Uweze amini nikamwambia tu wewe njoo tu. Nikamwambia tu waje, mimi nitamfundisha bila kumchaji. Nikamfundisha akaelewa, akanunua pancake, akanunua na Biswap kama sikosei. Sasa akasema bwana, kule sisi tuna changamoto tunapigwa sana. Kama vipi uje utusaidie na kule, ila kule usije kufundisha bure. Ah, akasema sawa. Akasema basi tupeleke tangazo redioni.
Baba.
Tengeneza, nikwambia shatengeneza tiketi 20,000 20,000.
Tengeneza tiketi.
Ndugu yangu, nikalipa hela tangazo kwenye redio kama kawaida ya nini. Kufunga safari mpaka Sumbawanga. Wewe Sumbawanga ni mbali.
Hivi ile ni mkoa wa Rukwa?
Hey. Eh.
Eh.
Ni mbali.
Na hiyo siku kulala saa 9 usiku.
Eh. Nimechomoka, tumeenda mpaka Sumbawanga. Siku ya meeting nakuja, watu wako sita. Sita, I think kuna picha ninazo kama nitashare kama bado wako sita na aliyelipia tiketi ni mmoja na yeye ikabidi nimrudishie hela yake.
Acha bwana.
Eh, nikawafundisha, nilipomaliza kufundisha basi karudi zangu. Ila nakumbuka Ndoluma akasemaga bana tupige na picha hii bwana, hii ni kumbukumbu hii bwana.
You never know.
You never know huko mbele itakuwaje. Ah, mimi najua, mimi kujua kwamba kuna muda mambo yatakaa vizuri nilikuwa najua. Ila the hardship that I was going through, kuna muda nilikuwa nasema da, sijui lini tutakaa sawa.
It was intense.
Kwa hiyo basi pale nikarudi zangu. And I remember baada ya pale hata Ndoluma naye akapoteaga, I think naye alienda kufanya kitu kingine, alichomoga sio Inkryptus akafanya kitu kingine, baadaye tena akaja akafanyaje?
Akarudi tena.
Akarudi. Lakini sasa hizi Inkryptus imemsaidia sana. I think itabidi tufanye episode na yeye pia.
Yeah, it's very important.
Itabidi tufanye episode na yeye pia. Kwa hiyo baada ya kurudi kutoka Sumbawanga nikawa nimechoka sana. Ndio tukapataga wazo la kufungua academy.
Dienacademy.
Tena wazo la academy nilikaa nikafikiria nikasema hivi kufuata watu naona kama ni changamoto, lakini kuna watu ambao wana respond kwa sababu kipindi kuna watu ambao nilikuwa nishawafundisha tayari.
Hii kulipa raia,
Kuna dokta mmoja yuko KCMC anaitwa Innocent, ni mtumishi, nilikuwa nimpiga somo. Kuna mwingine anaitwa Kevin Mena, alilipia akiwa Arusha akasoma. Kuna Gideon yule. Sasa walikuwa wamesoma afu wakaanza kubenefit na Inkryptus knowledgeically, yani si kwamba ile wanabahatisha, yani kwamba wameshasoma wakafanya vitu vingine huku, lakini mwisho wa siku wakarudi Inkryptus.
Wanaelewa.
Nikasema hivi ya kufundisha mbona kama inakuwa ina kwamba ukimfundisha mtu akaelewa, kumpoteza inakuwa ni ngumu kuliko ukimwambia tu biashara iko hivi.
Eh, kweli kweli.
Kwa hiyo tukafungua Diena. Tukafungua Dienacademy, tukaendaga Mwanza kuna kumbuka tukapiga semina pale, tuka introduce Diena. Kuna mwamba mmoja sisi tumeondoka, akachukua jina la Diena akasema sasa wale Diena wale ni wenzangu. Akawa anawafundisha biashara nyingine, mimi napotea kupiga message, bwana Diena mnatuingiza vitu vya ajabu.
Haya.
Sitaki kumtaja.
Mwamba kabisa na upepo bwana.
Sitaki kumtaja. Yaani nikamwambia bwana, hebu tafadhali bwana.
Lakini I think baada ya kufungua Dienacademy mambo ya mengi yalikuwa yamebadilika.
Mambo yalikuwa
Yeah, nakumbuka ile safari ambayo tutoka kule tukaja tukapita Dodoma pale tukafanya
Tulienda Dodoma ile.
Eh, mpaka tukachukua kina Yona Makao.
Kile kipindi tumeenda Dodoma, I think ndo kulikuwa na kampuni moja inasumbua inaitwa MTFE.
Hivi ilikuwa ni kipindi kile?
Ndio kipindi kile. Nakumbuka hata ile group la Dodoma tulilofungua, ile group la ile meeting ya Dodoma, baada ya kufanya seminar tukasema tufungue group. Lile group likabadilishwa likawa group la MTFE.
Acha.
Eh.
Nadhani itakuwa kwa sababu MTFE walikuwa na phase mbili. Kulikuwa na ile
Ile ni phase 2, phase 2 ndo hiyo, si ndo phase 2 ndo ilikuja kusumbua sana, phase ya kwanza haikusumbuaga sana.
Kumbe, yeah, of course.
Yeah.
Da, ile kipindi aisee. Ah.
Lakini the good thing
Nakumbuka kuna vijana walikufuata pale. Kijana mmoja hivi alikuwa anapiga sana stories kuhusu money Tanzania na nini. Jamaa mmoja nani yule alikuwa na moto sana.
Aiwana.
Alikuja ile siku tuko pale Dodoma pale kwenye ile nani ya Airbnb, alikuja pale jamaa mmoja hivi akasema kwamba wote washamkumbuka tayari.
Wa nani, wa forex au?
Alikuwa ni wa forex sijui yes, sijui na kwenye trader sijui.
Do you have to mention him?
Ah, tuache.
Yaani bwana, ila unajua pale kile ndio kipindi ambacho biashara ilianza tayari kutiki. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kuona kwamba Watu wakaanza kuona hasa hapa kama mimi na kaidea yangu hebu nipelekee Trizy na mimi nijibananisha hapo hapo.
Eh, kipindi kile sasa hata kipindi kile vijisenti zilianza kuwepo.
Sasa kuna wengine wakawa wanazingua.
Yaani kila mtu Unajua shida ni kwamba ndio hiyo kwamba kuwa na wazo sio issue.
Anaweka idea yake.
Implementation. Now some of the people, they just want to jump into something.
Yaani watu wenye idea ndio hiyo ndo sio ndo tulivyo yani kama sisi. Yaani waga ukishakuwa na idea unajua kuifanya ni ngumu. Akija mtu mwingine aka scramble huko ka craft craft njia, akija kufika somewhere unaona kwamba sasa ngoja nimwekee na hii hapa hii iende moja kwa moja. Sasa unakuta aliye craft kitu ana plani zake nyingine. Pengine ulikuwa unapata mpaka simu za watu ma trader. Mwingine sasa nataka ufanye biashara kwa namna gani?
Tena I remember kile kipindi wakati kipindi kile, kwa sababu nilikuwa nimefanya interview na media nyingi sana. I said nilijaribu yani katika kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu nilistick kwenye mstari kwa sababu nikajua watu wengi wanaonitafuta sasa ni miemko tu.
Yeah, na kwa hiyo mpaka sasa hivi wengine sasa sio Walikuwa wanapiga simu.
Hawanitafutagi. Ni sana kipindi kile ambacho mimi nimeenda tulivyokuwa tumeitwa BOT. Kuna kipindi tulitoka BOT pale kulikuwa na meeting fulani, nadhani waliorganize Clouds TV kama sikosei. Mimi nikawa nimeitwa kati ya watu ambao wapo kwenye industry ya crypto tuende kutoa what is going on in the industry. Baada ya pale nikapataga chance pia ya kusoma ile certificate ya mambo ya financial educators.
Ile.
Sasa baada ya kupost ile picha kwamba nimehitimu mafunzo ya kuwa mkufunzi wa mambo ya fedha, I say nilisumbuliwa kile kipindi.
Kila mtu ana idea yake.
Wale watu wa BOT wale nataka niongee nao wakufanye wewe uwe kwenye kitengo cha crypto.
Why?
Nataka kuajiriwa.
Mimi sina hiyo idea.
I say ile simu yangu ya biashara kipindi kile mpaka nikaona sasa hii mbona imeshakuwa kero sasa. Simu zinapigwa. Oya, sasa sikiliza. Tuna namba watu wa BOT. Ah, mimi na namba watu wa BOT, kuna jamaa fulani namjua, ipe namba nimpigie. Ah, bro, si una namba mpigie. Mpaka I was like, hivi watu wanapendaga nini katika maisha? Yaani watu wanapendaga umeseti wenyewe jambo alafu
Waibukie pale pale.
So lakini the thing is, unajua mi nachoona ni kizuri. Sometimes you have to live with a purpose. Yani purpose ndio itakayo kufanya utengeneze pesa, kwa sababu kwa mfano mimi my purpose was to be one of the key people ambao wataonesha jamii kwamba blockchain technology ina ecosystem nzuri ya kuweza kusaidia watu kuweza kupata scope kubwa ya ujasiriamali, kwamba kuna fursa nyingi ambazo zikaja ambazo ni borderless zikaja kupitia blockchain. Lakini kuna watu ambao wamepata idea za blockchain na wanajua miemko iliyopo, kwa wana take advantage ya watu kutokuwa na uelewa, wajinufaishe wao out of misunderstanding.
Wanaibia watu.
Ya hiyo kabisa.
Kwa hiyo mimi I'm trying to do is ni kuwaonesha watu kwa nini wanahitaji blockchain, lakini wengine wanachokifanya ni kujaribu kuangalia how do we use this fog of misunderstanding kupita na pesa zao, afu watupatie pesa zao willing. Kwa hiyo ukifika katika hiyo position unakuta lazima mnatofautiana mitazamo, na ndio maana katika maisha mimi naamini hakuna kazi ngumu kama kudeal na mtu mwenye shida na hela. Yaani akipata deal ile hapa atachukua, akipata deal ile atachukua, akipata deal ile atachukua. Kwa hiyo ni vizuri ukadeal na mtu mwenye mipango na hela. Yaani ukiwa na mipango na hela utakuwa na patience, ila ukiwa na shida na hela unawaza hivi, kodi ya nyumba nitapata pataje hapa? Umeona?
So anything which can bring money is yours.
Yes.
Unakuta ni mtu anafikiria short term.
Eh, sasa mtu anataka kusolve mambo yake.
Kwamba shida hii naisolve na shida hii naisolve.
Mimi nakumbuka Nakumbuka kipindi kile tumeenda Dodoma.
Don't think
Unajua la Trizy waga anafanya kitu kimoja. Hata mkiwa mnafanya meeting ya ku boost knowledge kuhusu biashara ya Inkryptus. Waga anafundisha vizuri sana. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko pale, yani by any means necessary, Ukimsikiza Trizy kwenye vile vipindi, hata vile vya seminar, kuna kamoto wanakuwaka ndani kwamba sasa hapa Tunafanya kazi.
tunaenda kupiga hela.
Nakumbuka yule bwana, sijui nimtaje, Mr. Mekia Makia. Yule mama ni aliwaka. Jamaa ile siku amesema akachukua gari siku kaja mpaka pale Morogoro, mpaka pale Dodoma.
Mpaka Dodoma, eh.
Trizy bwana kwa sasa huyu jamaa kwa sababu ashakuwa mtu ambaye anaamini. Kwanza huyu jamaa ni mwalimu. Unajua walimu ni watu ambao waelewa sana. Na he can do better. Akampatia mikoba, bwana, mkoba wako bwana huu hapa. Basi kule watu wa kule hii ni Mwanza, eh?
Ilikuwa Mwanza, eh.
Bana hawa bwana wewe kidogo washikilia wa jamaa fika nao mbali. Ndio hayo mambo kama hivi kama mtu Mwamba katia clash bwana, katia gia nyingine.
Akachange gia hewani.
Oh, nyinyi watu Katia biashara nyingine za scam.
Katia mambo mengine. Kwa ni yani unajua it's a challenge actually, lakini all in all tunasema kupanga ni kuchagua, lakini matokeo huwa yanakuja kutokana na usmart ambao uko nao katika kufanya vitu vyenye uhalisia. Basi. Kwa sababu hata ukiangalia one of the thing that do you remember kipindi kile wakati ninaacha kazi Kibiti? Yaani ulikuwa unaonekana kama ni mtu ambaye hujielewi.
Ila mimi unasikia mimi kipindi kile hivi wewe watu kwa wote siku zile.
Mlikuwa wote.
Kipindi kile Trizy mimi nakumbuka likizo mimi Kibiti pale nimekaa kama 2 years sienda nyumbani.
Ulikuwa unaenda nyumbani?
Eh, 2 years. Ilikuwa ikifika likizo nakaa pale kwa Trizy, unakumbuka? The last likizo maana before hapo nakuja huku Mbezi, umekuja kule wewe nikaa naisha pale pale Kibiti. Likizo nilikuwa siondoki. Trizy alikuwa na maisha magumu. To be honest. Trizy alikuwa na maisha magumu sana.
Mdogo mtu kawa hauwi motivated kabisa.
Mimi nakumbuka kipindi kile bwana, of course, yani kwa namna yake he was a smart guy. Mpaka leo maridadi uficha nini? Umaskini.
Maskini.
Eh. Ukimwona nje kwamba he is doing better, lakini my bro is struggling a lot. Kwa sababu kipindi kile ulikuwa upewi mshahara, si ndivyo? Ilikuwa ni intern.
Eh, nilikuwa ni intern. Maana ulikuja kupata kazi mwishoni kabisa.
Eh,
Eh, pale mwanzoni pale ilikuwa ni kujitolea.
Unajitolea.
Kwa kwa mshahara wake akichukua kitu kitanda, akichukua jiko la gesi tayari chali.
Kwisha. Eh, mshahara wangu wa kwanza nakumbuka nilinunua kitanda na jiko la gesi.
Ukinunua nguo
Ukaishi.
Eh.
Ah, dogo anambana hapa na nini, mara akitaka tena nyumbani hela.
Unajua kuna kipindi tulikuwa tunawekewa mshahara. Unasema mshahara nimeutumia sana ngapi? I remember the day.
Inabidi tupige picha na hela kwanza.
Ah, nishai kufanya hivyo serious. Nilienda nikachukua hela yote benki 350,000.
Kama nilipokea hela.
Nikarudi nayo pale nyumbani nikajipiga picha kwanza, hizi hela bwana nimezichukua kweli 350,000. Lakini ukishaanza kuzitumia
Zinaisha.
Sasa si ilikuwa ni issue gani? Trizy alishika si biashara gani masuala ya crypto haya. Akaondokaga bwana. Nakumbuka siku ile CBA, kwa CBA. Eh, darasani kwetu pale. Mbali alivyoondoka sio kaenda kufanya fanya vitu gani huko na nini, akarudi pale kwanza. Kwanza mambo kwanza kung'aa kwanza. Alikuwa ameng'aa hapo kaja na nguo fulani hivi mpya mpya pale hivi. Mwamba ila zilikuwa zinamtesa akili, yani kwamba kama nimetoka mwezi mmoja, I made this a lot.
Ah, kwa kweli
Nikisema nipotee hapa niende kule itakuwaje? Ndio hiyo mambo kwamba hivi kudare kufanya kitu kwamba hivi if this is the plan, if I can go there nitafanya. Hiyo kitu watu wengi wanakosaga. Mwamba kwanza alitoka pale. Sio aliongea na mwalimu mkuu na headmaster njaa baba yake, sio aliongea naye vipi? Mwamba kavani shuleni. Alirudi pale kwanza darasani, akawa anaingia darasani kufundisha kwa munkari yani. Anaingia pale anapiga maswali, ukipata unakula soda kwanza.
Nakumbuka Omari.
Omari Mwilima.
Eh, Omari Mwilima alikuja. Akasema Trizy sasa hivi ana hela. Mtu anajibu swali tunapewa kreti la soda.
Hivi Nenda kuchukua kitu soda pale kwa komba pale juu pale. Nikachukua kitu la soda pale, kaita pale mwamba. Mwamba anasema darasani top. Anachukua soda.
Sasa
Baadaye akaona jamaa wengine wasio kosa kosa, akaambia ah wote pia soda wote. Hata kwa soda darasa zima bwana.
Na mimi that was my driving force kwa sababu
Ila unakumbuka kipindi kile waliingia wanafunzi wengi kwenye zile biashara, unakumbuka kipindi kile?
Yes.
Eh, wakati mimi
Eh, ulipofika wewe vile.
Ulipoondoka Omari
Joshua Chubwa
ana hela.
Joshua Chubwa nilipigia mpaka simu jana hapa. Nilikuwa naongea Joshua Chubwa, nilikuwa naongea naye. Oh kaka vipi sasa Trizy yupo? Yupo. Ah, sasa Trizy bwana bidi niongee naye. Yaani kipindi kile bwana watu uliwapatia another dimension ya kufikiria.
It's possible yani.
Eh, kwamba hivi sio kukaa tu, yani you can go somewhere ukafanya kitu something different, ikawa uko na wewe tofauti kabisa na watu wengine ambao wanaishi pale. Sababu wale pale walimu pale washasoma maisha pale kwamba ukope hela wapi kufanya nini ndio.
Yeah, of course, yeah, mshahara.
Lakini jamani rudi pale within months. Na mwaka mpaka Mganyizi akasema Trizy Freemason. Frank Mganyizi akasema mimi labda huko anasali sana. Akasema mimi nimeoteshwa na Mungu Trizy ameshika kisu kina damu, nikasema ah kaka. Unafika mbali wewe. Yaani shetani amwache njaa ampate Trizy, yaani amwache ni masa amwache kwa nini sasa?
Haki ya Mungu.
Akasema mimi sasa sikufanya. Na kabisa kwa kuna siku kwa nabishana pale nje pale. Yaani mimi kana napondwa sasa kwamba ah wewe kaka si mchawi. Jamani wewe.
Haki ya Mungu. Na
Na kipindi kile kwa ndo tunamaliza maliza form 6, unakumbuka kipindi kile?
Mm.
Eh.
Kipindi kile tunarejea kufanya Nectar. Sasa mimi unajua kule kuna table zile za misosi. Zile mnapewa watu 16 kwenye kibakuli fulani, nini ile Kibangala ile kubwa kubwa ile.
Kibangala.
Mnagawana ugali pale, maharage magumu. Ule mwezi sija kula ugali ya Mungu tena. Yaani kila ugali siku nyingine wewe ndo unaosha table. Mwamba kwa hela random. Unajua afu mimi nilikuwa napigwa na yule madam alikuwa anapokea hela zangu. Imetumwa 50, kesho 40, kesho mama nika na sio ugali. Nikasema Trizy kapata wapi hela? Na mbona baada pale uka kazi ukaacha.
Eh, kazi ndo niliacha.
Na kuja kufuata huku da. Mamba na apartment kashanunua na gari.
Akasema
Njaa gari pale kwa gari kipindi kile. Mwamba nenda siku kadhaa tukashanunua gari. Na hisi ile kitu Trizy ikampatia moyo wa kupigana kwamba hata kama ikitokea amefeli hiki kitu fulani, najua kwamba if I may do this kwa muda mfupi of my courage, I can do more.
Na kiukweli.
Sana. Sana.
Shuleni pale.
Hadi walimu, nakumbuka hadi walimu walikuwa Kwanza kuna wengine walinunua magari out of nini ile.
Everyone was inspired.
Ah, of course, hiyo kununua magari out of
Pressure tu ile kwamba yani umenunua gari hapo kila jana walimu kwa hela nunua gari. It doesn't matter gari magari.
Ila huwezi amini.
As long as inatembea.
Baada ya ile phase ya kwanza ile nilivyotoka kazini pale, ndo nilipitia phase moja ya kudondoka ile tumeingia kwenye forex. Ai, nidondoka sana. Yaani pale sema sikudondoka kama nilivyokuwa maisha ya kule, kwa sababu tayari nilikuwa nina uwezo wa yani kwamba okay, mtandaoni kuna fursa nyingi, uwezo ukasema utakosa kabisa. Lakini nilikosa direction. Kwa hiyo nikawa nilikuwa hype. Sasa ninavyokuja kujitafuta kwamba okay, nimeacha kazi, nimegundua kwamba makampuni mengi nilikuwa na invest kumbe ni scams.
Scams.
Sasa okay, what is my position? Sasa nimeacha kazi, mimi nataka kuwa nani?
Kwenye kujiresearch.
Ah, kile kipindi nilipitia wakati mgumu sana. Na ndio maana kipindi kile nikafika stage ukafanya hibernation kama miezi 3 hivi nimetoka mtandaoni.
Mambo alipotea mwanangu.
Eh, let me just try to look myself kwamba nijijue mimi nataka niwe nani.
Nakumbuka
Lakini hata kipindi kama hicho ni jamani nikajifunza kuwa humble. Nikajifunza
Yeah, ndo nataka niseme unajua kipindi kile one of the things ambazo Trizy kimefanya watu wengi sana wampende. Hata watu mimi najua hata watu wazima sana wengi sana ambao tupo nao Inkryptus mpaka sasa hizi. Wana ile trust na Trizy kwa sababu hata the way anavyoishi. Unajua before hata ukiangalia mimi katika kipindi kile account za Trizy za social media alikuwa na flex sana bwana.
Sana.
Piga pamba kali, vibegi begi nini, mara kwenye ndege akaposti gari mpya, yuko juu ya gari kaeka mikono hivi. Baada ile hibernation arudi na Inkryptus. Ah, I see.
Nilichange kabisa lifestyle kabisa.
Yani kwanza mpaka ukaoa, alikuoa. Hivi Ulioa baada, sivyo?
Yeah, of course. Nilioa kipindi baada.
Ulioa baada ya recession.
Yeah, of course.
Eh, baada ya kupotea ndo akaoa kabisa.
Kwa sababu Ulioa application ya Inkryptus ilikuwa imekaribia imetoka.
Yeah, pale nikachange maisha kabisa. Ndo ina kipindi nimetoka Nigeria.
Hapo ilikuwa bado.
Eh, yani kipindi nimetoka Nigeria. Miezi 3 baadaye ndo nilikuwa naoa. Ila ndo nani, yeah.
Nakumbuka hapo ndo ilikuwa ime
Ndio ilikuwa imelaunchiwa siku ile wakati tuko nani, tuko kwenye zile meetings ndio tulikuwa tuna launch application for the first time. Yeah, so
Nakumbuka bwana kipindi kile Trizy bwana alibadilisha kabisa akaunti yake ya posti vitu vyovyote vile ni biashara biashara nini. Unaona, unajua kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza. Yaani hata Watanzania wengi ambao wanatusikiliza labda wajue kitu kimoja. Unajua hata kipindi kile kama unafanya trading pia, sijui ndo unapata kila siku vile kweli au kuna post.
Hamna, hamna, hamna.
Mambo alikuwa na post kila siku green za blue tu kila siku.
Unaposti ukipata
Kaka, kwani wewe unafanya nini mpaka kila siku unapata blue kila
Mpaka hivi naye nikashangaa kuna kipindi naye ameanza kutrade.
Nenda mama, mbona kila anapiga blue?
Amenipostia ile nani, ile volatility indices zile. We are cooking. Nikamwambia, hey, wewe, Na wewe shauri zako.
Yaani kaja. Ah, ile ilikuwa ni demo account bwana.
I say hamna kitu ambacho, na one of the thing ambacho kilifanya mimi nikafilisika, to be honest, ni forex. Yaani kabla ya ile
Hivi pengine kuna jamaa kujaga nani una Jo.
Yes, ndio jamaa alikuja kutoka UK akatuambia, "You know you are failing somewhere.
Kuna
You have to trade by using fundamentals. You need to know where the market is coming from." Oh yeah. Tulipigwa. Yaani, ndio maana mimi Ah, mimi hapana.
Mimi ukisema forex.
Na ndio maana mimi baada ya kipindi kile I took a huge lesson na mimi nimesoma kwa vitendo, nikasema okay. Haya makosa sitaki hata watu ambao wapo karibu yangu sitaki wafanye.
Alafu nakumbuka Trizy kuna kipindi mpaka akasema hivi kama kwa sababu kwenye Diena, kwenye zile kwa tunaweka pale ilikuwa kuna course ya forex. Trizy mpaka aliongea, I'm very sure Tanzania hii hakuna mentor forex mmoja ambaye amenyooka.
Kabisa.
Ambaye nikisema kwamba aje atengeneze course atakueleweka. Ukaanza kutafuta vijana bwana, bwana wewe strategy bwana. Tufanye kitu fulani kikae hivi.
Yaani unajua
Kila mtu anakula kona.
Ah, wewe yani.
Forex sio analysis. Hiyo kila mtu anafanya.
Eh, Kila mtu anaweza kukwambia hapa itapanda, hapa itashuka.
Chart. Anayefanya fundamental, anayefanya technical, lakini ile consistency.
Ah, consistency ni changamoto.
Uweze kutoa yani ile kipindi kile ise tulijifunza mengi sana.
Ah, tulijifunza mengi and I think humbleness is one of the thing ambacho natakiwa, kwa sababu when you become humble unatengeneza mazingira ya kuwa composed. Composition ikiwa nzuri unakuwa na good deliverance. Na mimi ninachokiamini Inkryptus imefika hapa kwa sababu ya good deliverance, kwa sababu uzuri wa Inkryptus ni kwamba tumeweza ku retain customers.
Yeah, hicho.
That is the main thing ambacho mimi nilikuwa concerned kwamba whatever that we are going to do, mtu akitumia Inkryptus anatakiwa aione Inkryptus kama ni moja kati ya kitu anachokihitaji kwenye simu yake. Yani sio kama vile anataka kupiga Hey.
One of the essentials.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tujaribu kujenga watu na that thing ambacho tulikuwa tumeamua kwamba let's teach. Tusiwaambie watu weka hivi, tuwafundishe hiki kwa nini kiko hivi na kwa nini anakihitaji. And I think that worked a lot and I believe hata nyinyi wenyewe pia sasa hivi mimi Ibu sio mzigo wangu tena, Charity sio mzigo wangu tena, kwa sababu kuna kipindi maana kana sema sasa madogo
Nafanya nao.
Hawataki kuniacha, they are always on my back, na mimi najiona kabisa kama sisogei, lakini I have to do something to make sure na wao hawajutii kuona kama mimi nilikuwa ni inspiration yao. And I thank God today Charity jaibiwa anajitegemea, Ibu jaibiwa anajitegemea, na mimi najitegemea, and everything is good. And then tukafanya plan kwamba okay, sasa bwana hiki hapa tufanye hivi, baba Ibu utasort hilo.
Yeah, we can sit together tukafanya
Kipindi cha nyuma ilikuwa nikiona tatizo tu tayari hapa mimi ndo ninaenda
Na kipindi kile kipindi kile kwa tuko kwenye gari, unashangaa vipi na buku vinywa eti.
Tunageuka.
Ile buku alishaki, ile buku ile, buku ile alishaki.
Kila siku jamaa na buku tu. Ai, leo jamaa mwanangu, wewe kila siku na buku tu.
Ila say life life sasa ni kitu moja.
Ah,
Ila unajua hiyo idea ya kwamba kufanya watu wajue kwamba unajua Trizy ana ile nani? Yaani hapa nataka niweke hivi kwamba unajua ukishasoma sana kitu ukafikia point ya kukielewa kitu vizuri, kuna ile concept ya ufahamu, yani ukiwa na ufahamu unaweza kaelezea concept yote ile namna tofauti tofauti, ika make sense.
katika namna ambayo
Kuna vitu vingi ambavyo Trizy kavitunga yeye, yani I'm very sure kwamba hivi out there hivyo vitu havipo, ila kwa sababu ya ile kusoma sana na nini, ana create something which is very useful relative kabisa, kipo alafu kinakuwa kina make sense kabisa.
Definition is a blockchain
Kwa mfano, kuna siku moja hivi nilikuwa naelezea kuhusu how good projects zina retain customers wake vizuri. Akaelezea kwamba yani unajua kwa mfano Bitcoin, si ndio? Bitcoin huwa inapitia cycle mbalimbali, muda ambao inakuwa na drop price. Lakini why don't people leave, yani kwamba wakapotea wakaacha project ile pale? Is community inakuwa inaelewa nini ambacho kinaendelea. Na one of the things ambavyo I can say tume succeed sana ni kutoa elimu kwa watu kujua kwamba hivi why do you need this project, iwe sehemu ya maisha yako.
Project, yeah. Yeah, definitely.
Sasa hizi I'm very sure yani watu wengi ambao Trizy kawafundisha au watu wengi ambao tumewafundisha kwenye hii nani, kwenye hii community. Sasa mtu hata ingi ikifika $2 ghafla pap wanauza ni wachache sana.
Yeah, of course.
Very few watauza
Wengi wanakuwa wanatamani kuendelea kumiliki kwa sababu
Kwa sababu wanajua kwamba hivi in the end of the day it will become more good, more good, more better.
Over time lazima
I just have to keep more.
Na wengine wanaumia kwamba
sijanunua nyingi.
Sijanunua nyingi, yeah. Yaani hiyo inakuja na mtu kuelewa kwamba
This is a potential thing to own.
Na ni kweli unajua hata siku Trizy anasema kama hivi, unajua kwani Bitcoin kuna siku anaongea kwenye kipindi gani kwa sababu unajua kwani Bitcoin drop price.
Ile Smart Talk.
Yeah. Kwani Bitcoin alikuwa anaongea na wewe nakumbuka. Kwani Bitcoin drop price kwamba unaona siku nyingine imefika dola 100,000 alafu nasikia BlackRock kuna Bitcoin nyingine za dola 400,000 sio wanaelewa kwamba hivi this is something big.
Retainer wanao retain. Asset.
Yani movement ya price kidogo hapa it doesn't change anything. Ikishuka sana I just buy more. I know the future is brighter. Yeah. Kwa hiyo yani what you plan to do, yani kufundisha watu wajue waelewe.
Ndio wafanye maamuzi.
Yani tunatengeneza, I'm very sure yani in coming years tutakuwa na community moja nzuri ya watu ambao wanaelewa vizuri.
Yeah, of course, of course, kwa sababu hata ukiangalia hizi stories tulizozipiga na mtu akaja kuona this year tumeenda Dubai, tumenunua booth, tumefanya expo, na mimi nimesimama kwenye stage ya Dubai Expo nikaongea.
Kwanza unajua ni jambo moja ambalo natakiwa unajua Inkryptus bwana ni Tanzania kwanza. Unajua it's something that unajua kwa sababu wewe ni mhitimu wa BOT, unawakilisha nchi. Umeenda kuelezea biashara.
BOT Academy, yeah.
Yaani umeenda kuelezea biashara na pia unajua yeye kuwa pale kama Mtanzania is also a pride for the country.
Yeah, of course. Kwanza hata wanashangaa.
Yani Mtanzania mmoja kaenda kwenye, unajua ile ni the biggest blockchain event ambayo imefanyika na makampuni mbalimbali makubwa kwenye ile space.
Tanzania.
One place. Alafu tukapata mtu mmoja, our own person, kaenda pale akadeliver speech nzuri.
Tena yenye mashiko.
Nakumbuka ile speech mimi niliangalia mara kwanza niliangalia kwa sababu niliangalia ile speech mara kwanza. Sikumaliza yote nakumbuka, niliangalia kidogo nikasema zangu, nikasema da, hii speech mwangu nikaangalia. Mara vile kuja kucheki nyumbani pale ile speech. Yaani I am very sure kama kuna mtu ambaye ana project mpya. Ingekuwa jamaa una price ya kumtoa Inkryptus angeingia mtoe.
Why
Yaani it's like, kwa sababu unajua watu kuna kitu watu wanasahau, wanafikiri kwamba hivi maybe majanga ambayo nakuta watu ambao hawako educated Tanzania kwenye masuala ya blockchain nje kule hayapo. No, it's the same.
They are always the same.
Yaani wale victims ambao wa scam yani za crypto ambazo hawajajifunza vizuri hadi nje nchi wako wengi sana. Lakini tu ile speech ambayo Trizy alideliver ile siku alielezea uhalisia what exactly happens and what exactly people need. Project inaweza kuwa nzuri sana.
Yeah, na siku ile sio kwamba wafikiri kwamba hawakunitafuta.
Watu walikuja.
Alinitafuta, lakini sasa mimi I have my purpose with Inkryptus. Mimi siwezi kuwa nimetoka Inkryptus, nimeitoa kwenye mavumbi huko. Inafika huko hapa leo na bwana tunataka tukununue.
Hatusikizi miluzi mingi.
Ah, wewe siwezi kukubali.
Yaani I'm very sure you are creating a big legacy kwamba one day itakuja watu wakae waseme kwamba this guy, this guy. Yani
Na mimi ninachotaka mimi siku moja tu ionekane kwamba kuna uwezekano kumbe kama business ni nzuri inaweza ikaanza hata Afrika ndio ikaenda duniani. It's possible.
Yeah, yani sio mpaka ianzie kule juu.
Sio lazima ianzie kwa wazungu ndio ije. Ah, wazungu wanaweza katupatia sisi tukaitumia tukawapelekea tena wao. And that's what is happening with Inkryptus. Kwa sababu mimi hata nilivyoenda Brazil watu mbona wengi nimewafundisha. Unaona? So by the way, tumekuwa na conversation ndefu and I believe it's very fruitful. As much as our conversation is powered by Inkryptus, Charity, give a final message to our viewers kuhusu Inkryptus na teknolojia ya blockchain kwa ujumla.
Mimi the thing ambacho mimi nachomwambiaga kila mtu sasa hivi, namwambia mtu yote ambaye ana lengo la kuanza uwekezaji wako wa cryptocurrencies, Inkryptus is the best choice. Kwa sababu yangu mimi kubwa ni moja, kwamba watu wana mentality tu ya kwamba nanunua coin yangu nasubiria ipande alafu niiuze. Lakini with Inkryptus, wakati unasubiria coin yako ifike huko, hapa katikati bado maisha mengine yanaendelea.
Not only that, you are not investing on the price tag.
We invest kwenye on the business idea.
You are investing on the business idea.
Kwamba Inkryptus ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo you have an opportunity ya kwamba wewe ukaingia at this early stage ukaiadopt inavyokuja kuwa, kwa sababu watu wote waliofanikiwa, yani watu wote waliofanikiwa kwenye industry ni kwamba walielewa project husika, wakanunua, wakatulia.
Wakatulia, na those who have made it bigger ndo hao, lakini sisi wengine ambao tunakurupuka
Unanunua, unabuy, una hold, mtu unasema una milioni 1 unataka kununua coin zako 10 ufanikiwe, hicho kitu Hajawahi kutokea mtu Leo tunaona account ya Satoshi it's bilioni ngapi?
hakiwezekani. Hamna hiyo. Bilioni 130.
130.
Imekaa dormant kwa muda gani?
Miaka 15. Kutoka 0.0 something huko mpaka bilioni 130 In the space of 15 years.
Bilioni 130.
Lakini it's iko pale mtu
Iko pale na bado si ajabu lini itakuja kuwa activated. Hopefully.
Hopefully, yeah.
Moja.
We don't even know. Probably it's
Yani the good thing hata hivyo ni kwamba hivi for those who knows. Unajua hata ikitokea kesho Satoshi kaja katokezea, who cares?
No one
Nobody cares. And that is what's supposed to be with the business.
No one cares. Unajua kuna kipindi 2021 kuna mtu alituma coin za Bitcoin kwenye aliongeza coin kwenye wallet ya Satoshi. Worth more than 1 million coins. Ziliingia ndani. Yeah.
Ah, ndio maana pale Na ndio maana pale ziko milioni 1 kama na elfu tisini na ngapi hivi.
Nothing happened. Kuna nyingine zimeongezwa pale lakini
Kwa sababu zenyewe zilikuwa milioni 1 kamili.
Na hizi kuna mpuzi tu alifanya manipulation.
Wanafanyaga makusudi, mbona siku hizi watu wanatumia strategy watu tulikuwa tunazungumza siku ile kwamba anaweza kiproject chake anachukua wallet ya Trump anatuma coin zake kule, anasema hii coin nunua, hata Trump anai hold.
Anaimiliki.
Ukichanganyikiwa tu umeenda.
Watu wanapiga naye.
Na sasa hivi watu wakilaunch meme coins Sio tu Trump,
Lazima wamtumie Trump. Wanazituma kwa watu wengi, ionekane na holders wengi pia.
Ah.
Wanafanya sana hiyo. Wanasema mbona coin ina holders wengi sana tununue, kumbe wametuma randomly wao wenyewe.
They can burn some
Of course.
Coin kumi kumi. Kwa hiyo mtu akiangalia
Kuna holders wengi.
Address kibao.
Hii yenyewe hii. Kumbe hamna
Kwa hiyo kama mtu anataka kuingia kwenye industry ya blockchain kweli, this is a long term business. Wewe ndio ujue cha kwanza na cha pili, elewa kitu ambacho unafanya.
Bas.
Basi.
Yaani unajua kuna kitu nimejifunza kwamba hivi unapozidi kuongeza mitego ya panya mingi, panya anazidi kutumia akili nyingi zaidi.
Mbali.
Unajua kweli, unajua scam za early zilikuwa ni nyepesi sana.
Ah, zilikuwa nyepesi sana.
Unajua mimi kuna siku Trizy aliniambia kwamba siku hizi kuna USDT fake, bado nilija kuchoka nikasema jamani, enough is enough. People are doing too much now. Yaani sasa hizi watu wanatafuta njia nyepesi. Yaani kama hii unajua wanajua kwamba hivi now people Wanajifunza sana masuala ya crypto. Wanajua wengi saizi, watu wengi sana kuwa scam kirahisi ni ngumu. Lakini saizi even the wanafunzi ambao wamejifunza blockchain like 5 years ago ni easy na kuwa scam mtu kama
Sasa anakuwa scammed vizuri. Kwa sababu kwa mfano juzi kuna ile video nilifanyaga ile nikaa naelezea kuhusu USDT fake. Sasa kuna jamaa wamejua kwamba kuna USDT fake, ila walichokifanya watu sana wanapenda USDT fake, wakasema kuna code tumezitengeneza kwenye ile Ethereum inaitwa, kuna platform ya Ethereum ya Korea Coin Remix, ehe.
Remix, Remix.
Tunakupatia code za kutengeneza token fake za USDT, ila natakiwa ulipie fee. Kwa hiyo unachukua zile kodi unalipia fee, si ndio?
Alafu
Unapewa nani USDT fake. Kumbe ile fee uliyoweka ndio hela anayokuibia wewe.
Ndio hela.
Wanakuuzia kiwanda feki.
Eh, wewe unalipa fee, kumbe wana target yao ni ile hela.
Ah, I see.
Kwa hiyo ukiweka hela wanachukua, unapewa USDT fake, huwezi kuwapeleka sehemu yoyote. Wanakudanganya kwamba utapeleka swisstech.com, ukipeleka kule sijichanganya, hamna chochote kwa sababu kila coin ina address yake, contract address yake.
Yeah, I say people have to be very careful.
Ah,
Yani scammers are getting more brave every day.
Yani sio kidogo.
Yani no, unasikia yani, na hiyo ilikuwa ni idea ya mwanzo ya kuwa na Diana kwamba hivi let's have the long term learning program, kwamba hivi to hook community pamoja, yani watu ambao wanakuwa wako pamoja na sisi kwenye Inkryptus waendelee kujifunza. Kwa sababu hii kitu haiishi.
Yani, main thing is education, kwa sababu unajua nini? Uzuri wa sisi ni kwamba sisi tumebase kwenye kufanya kazi na Inkryptus, lakini hatulazimishi kila mtu afanye Inkryptus, lakini kwenye swala zima la kutoa elimu ili industry yetu ya blockchain ionekane iko clean. Hicho ni kitu ambacho tunakitaka kwa wote wajue hivyo, kwa sababu kuna watu ambao wanachafua industry. Kwa hiyo we need to make it clean, watu wajue kwamba okay, blockchain has no problem. It's a technology that has been brought to elevate humanity, lakini there are So kwa kumalizia pia Ibra, hebu kwa wanaotufuatilia saa hizi wape message.
Yeah, bana, hapa kwa kutokana na stories tulizojifunza hapa ni kwamba now we have the good path. Yani, we are proud of where we are. Even though we are still in the beginning, kwa sababu we know the future is very bright.
Yeah, definitely.
Yeah, kwa hiyo mimi ninachokishauri tu kwamba watu it's the right time. Yani you are not too late and the moment is still open. Kwa hiyo kama unajua unataka ujaribu kuwa na venture kwenye masuala ya blockchain, just do the right steps. Cha kwanza, make sure unajifunza. Yeah, and the good thing ni kwamba, yeah, shule ni very important.
Shule.
Yani ndio tulichosema kwamba you can't even go and ask somewhere kama haujui what are you asking.
Yaani unaweza anaenda kwenye Google anaandika "Is Inkryptus a scam?" Sasa wanakwambia, watakwambia nini? Wanakuletea algorithm ya kitu ambacho unataka kukisikia.
Yeah, yani you have to go and learn first. Ukishajifunza unakuwa unajua the right questions to ask na vitu vingine.
Yes, exactly. Hey. Well, it's not about asking the questions. If you need to get the right answers, you need to ask the right questions.
Right questions.
Yeah, exactly.
Yani mtu anakuuliza swali.
Kwa mfano mimi ni
Hapo wewe kuna jamaa kwa anakuja na swali, unaanza kumuuliza, bro, yani Yani swali umetoa wapi yani?
Umeuliza nini? Kwa sababu swali linakuwa li make sense. Kwa kama unajua kabisa huyu mtu mimi naweza kama unakuwa na roho mbaya unaweza ukamuibia, kwa sababu mtu anakuja kuuliza, kwani hii project kwenye smart contract?
It makes sense.
Eh, hapo sawa, hapo hapo fresh. Sasa Smart contract, is it enough to make the project genuine?
Is that enough?
Juzi mtu akaniuliza, ni jana, hata mimi nilikwambia, mtu akaniuliza Inkryptus ni namba ngapi huko kwenye ranking? Nikamwambia ni 4,000 na kitu kama sikosei na market cap.
Ah, hiyo coin hamna kitu.
Kwani nani kwa ngapi?
Anafikiri kwamba coin ikiwa na pale juu ndo coin nzuri.
Ndio nikawa namwambia, yani ukitumia reference hiyo, project kama FTX,
Mantra.
Ilikuwa ya ngapi?
Mantra ilikuwaje?
Eh, sisi tumepromoka zimepotea kabisa.
Yani hilo ndo swala ambalo mimi naona kwamba watu watakuwa wajua. Alafu sasa unajua what we are recommending to people is a friendly class, kwamba unapokuwa unajifunza kuanza na Inkryptus au kuanza na Dienacademy, kwanza unapata community ambao unajua uzuri kwamba sisi hapa I'm very sure community ya Inkryptus na watu ambao ni weledi wengi sana, kwa sababu wengi wamejifunza kwetu, wanaendelea kujifunza kila siku, so they know what they are doing. So unapokuwa among the group ya watu ambao ni weledi wengi, unapata yani kwamba mchango ambao unakuwa ni mwingi kufanya wewe ufike mbali. Ndio ile scenario. You want to go far, move together. Na hiyo ndo is our motto. Yani kwamba Nenda peke yako.
If you want to go fast, nenda peke yako. Ila ukienda kwenda mbali, nenda na team.
And we know pole pole ndio mwendo. Kwa hiyo it's better ukaamua kwanza.
There is no need to rush, lakini taking opportunity is a good thing, lakini taking opportunity when you know what you are doing is better.
Yeah, kwa hiyo cha kifupi kwamba watu wajaribu. Yani ni vizuri yani hata kama hauna idea, come and try. Ingia tu kwenye Play Store, ingia kwenye Apple Store, andika tu pale Inkryptus. It's a very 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 simple thing to do.
User friendly application.
Yeah, download the application ile pale, piga simu hapa, namba simu utazikuta hapo chini. Omba msaada, tafuta muda njoo ujifunze.
Unaanza taratibu. Yani in the end of the day tunataka kile, yani unajua hivi vitu viko hivi. Inkryptus ina save mambo mengi sana kwa wafanyabiashara, watumiaji wa kawaida na kwenye maisha siku hizi we know diversification is key. Wewe mwalimu, alafu jua hii kitu bwana haina mipaka. Wewe kuwa daktari, uwe mwalimu, mjasiriamali, anyone can be part of this.
Yeah, ni sasa na mtu anavyosema kwamba kununua dhahabu kamiliki vipande vya dhahabu, kwani ni lazima uwe mfanyabiashara?
Lazima Mfanya biashara? Hapana.
Si unaamua tu kutunza pesa zako katika mfumo wa dhahabu.
Yeah, yani ni kwamba it's something ambacho una diversify. Whatever you are doing, this doesn't hinder you. Kwa hiyo is for anyone.
Definitely.
Njoo jaribu, kama inakufaa you use it. Na sometimes we know in the future itakuwa ni kwamba kila mmoja atakuwa nayo tu.
Eh, lakini kwa sasa you have the choice to start now or later or whatever.
just Ile say ya DJ Khaled is either you win with us or you watch us win.
Yes, that's it.
It is what it is. Yeah, mimi ni hapo.
So ladies and gentlemen, basi niseme tu it was a fruitful and very engaging conversation, and this is the third episode of Inkryptus Diaries, and then mmepata story za namna gani tulikotoka. Of course hatujasimulia kila kitu, lakini at least mmeweza kujua biashara imejengwa kutoka wapi, na when you have a consistency and when you understand, basi unakuwa resilient kuweza kupambania kitu chako, kwa sababu I'm very sure kama ningekuwa nimekurupuka kwa mihemko, kama kwa ugumu tuliopitia, obviously mimi ningekuwa nishaacha, lakini kwa sababu nilikuwa najua kwamba hii project ni nzuri, walio engineer hii project walitengeneza mfumo ambao uko smart, ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuweza kuendelea kuwa resilient na kupambania project mpaka leo tumefika hapa. So kwa mtu yote ambaye atakuwa yuko tayari kuanza kutumia Inkryptus au unapenda kutumia Inkryptus Wallet au unataka kujaribu kuona ikoje, basi kwenye description kutakuwa na link ya kuweza kudownload Inkryptus. Bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja Play Store, alafu utadownload application yako. Kama ni mzoefu, jaribu kutumia, alafu utatupa feedback. Lakini kama ni mgeni, Dienacademy is here, namba ziko hapo, piga simu, uliza maswali, jifunze, pata idea, elewa. Alafu then unafanya kitu kinaitwa informed decision making. Thank you very much for listening. Join us in the next episode and don't forget to subscribe. Ciao.
Bye.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Inkryptus, powering the shift we need.